Ambapo ni nyumbani kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wamelaumiwa na wakazi kwa kuzembea kazini kutokana na ongezeko la visa vya wizi. Kulingana na wakazi wa eneo hili, wezi hao wamekuwa wakizunguka na gari usiku na kuvunja nyumba za watu na kisha kubeba mali ya wizi wakitumia gari hilo. Hali katika eneo hilo ni mbaya sana, kwani wezi hao wanasemekana kuvamia maduka usiku, hali ambayo imelazimu wakazi hao kufanya maandamano. Naibu kamishna wa kaunti eneo la Gatundu Kusini, Rose Shege, aidha amesema serikali italeta maafisa wapya wa polisi katika eneo hilo.
Kuvunja maduka na wanachukua kila kitu na wako hata na gari hiyo. Nafikiria ni watu wanawasaidia, wanaiba pamoja. Kwa hivyo tuko na shida, hatuna imani, hatuna amani na huu mji wetu, kwa sababu hatujui nani ataibiwa kesho. Na hii Mutomo, unajua tuko tu karibu na mji wa our former president.
Tuongezewe askari wetu ndio waweze kusaidiana kazi, kwa sababu hakuna venye polisi wawili wataaminiwa ati ndio wanazunguka kutoka Kimonyo kwenda mpaka Ichaweri, ati hao tu ndio tunategemea. In fact, alafu the other thing, hawana nini, hawana means of transport. Kwa hivyo hata kukiwa na wezi, hata wapigiwe simu kama hiyo yenye ilibiwa saa 9 ya usiku. Sasa kabla polisi afike, unaona amemaliza 1 hour because ana walk.
Na security wetu, chief wetu na security officers wamejaribu sana. Tulikuwa na mkutano on Tuesday, alafu tena wameiba jana na leo wamekuja. We have been addressing that issue since morning to see what can be done and how it can be curbed.
Nayo kampuni